Mambo vipi watu wa Mungu, habari zenu? Natumaini mko salama, natumaini Mungu anawalinda, natumaini uwepo wa Mungu uko kwenu. Ninayo furaha sana kabisa, furaha sana kuzungumza nanyi tena jioni ya leo. Nikisema kana kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujoin Nuru TV, tafadhali jitahidi sana usubscribe hapo chini na ulike. Na kama wewe ni mwanafamilia tayari wa Nuru, basi usisahau kulike na kucomment. Mungu atakubariki sana. Fanya familia ya Nuru kukua na iwe kubwa zaidi. Subscribe hapo, utabarikiwa. Big up sana Pastor Elijah. Big up sana Pastor Daniel. Big up sana Apostle Joshua. Mmefanya kazi kubwa sana kwa kazi mnayoifanya kwa Bravo. Mungu atakwenda kuwainua, Mungu aendelee kuwatumikisha, Mungu aendelee kuwatumia kama vyombo. Pastor Elijah na Pastor Daniel wamekuja kuanza pale Apostle Joshua alipoishia. Kwa sababu ya nini? Apostle Joshua bado amezingirwa na kazi zingine za kihuduma za kanisa. Kwa hiyo hawa wengine wanaendelea pale walipoishia. Come on guys. Mungu akisema akutumie, Mungu atakutumia vilivyo. Mungu atakutumia kweli kweli. Mimi nina uhakika Bravo anakwenda kusimama. Kumbuka siku moja nilisema hivi, huyu Bravo ni mtumishi wa Mungu ajaye. Ni hivyo ametumikishwa na miungu, ametumikishwa na mapepo, majini, lakini akikombolewa huyu ni mtumishi wa Mungu ajaye, na atashuhudia matendo makuu ya Mungu. Atahubiri habari njema, atawavuta watu wengi kwa Yesu kupitia ushuhuda wake. Niliyaongea haya maneno wiki au miezi kadhaa iliyopita. Mkienda kwenye video ya zangu huko nyuma mtakuta maneno haya. The same things Pastor Elijah na Daniel wamekuja wamesema huyu ni mtumishi wa Mungu. Mesikia watu wa Mungu? Huyu Bravo Mungu atamtumia. Ndivyo Pastor Elijah amesema. Maneno hayo niliyasema kabla. Maneno hayo niliyasema kabla hawajayasema. Wenye kumbukumbu na haya maneno watakumbuka. Na huyu ataombewa atakuwa sawa. Na mimi nina uhakika kwamba pastor amefanya kazi yake. Nina uhakika kwamba mapasta tayari wamefanya kazi yao. Mungu amewatuma wakamwombee. Na maombi yale ambao wametumwa wakaombe sio maombi tu kwa sababu ni kuomba. Mungu anashabana kile chombo. Kwa hiyo maombi ambayo Mungu amewatuma wakaombe au wakamwombee ni maombi ambayo yatakwenda kuleta ufungulivu. Ni maombi ambayo yatamfanya huyu kiumbe Bravo aongee na atubu. Kwa sababu kinywa chake kimefungwa asiongee. Lakini maombi ambayo watumishi wa Mungu watafanya, Bravo ataongea na atatubu. Bravo atajitambua na kujiona kiumbe kipya sasa. Nina matumaini hayo. Nina matumaini ataombewa na atapona. Wekeni masikio na macho muone kila ambacho Mungu atakachokwenda kukitenda. Ambao wananungunika kwa sababu ya Ibrahim Ofisa Ibrahim, Ofisa Charles. Watu wa Mungu, msiogope. Ninasema hili neno kila siku. Tutatangaza makuu ya Mungu kupitia Ibrahim na Charles. Hawatakufa bali wataishi. Watarudi wakiwa wazima. Huu ni wakati wa huyu anayejiita mganga mchawi, atakuja kutubu na yeye ataungama. Mark my word. Ipo siku atatubu na kuungama. Siku yaja. Ni jambo la muda tu na wakati. Sioni Bravo akienda kumkamata yule babu Mavingumu. Sioni Bravo akionyesha, kwa sababu hatokumbuka machimbo yote. Na hata akikumbuka machimbo hawatampata. Lakini kuna muujiza wa tofauti sana ambao Mungu atautumia kumkamata huyu mzee anayejiita mganga, anayejiita Mavingumu. Kuna njia tofauti ambayo Mungu ataipitisha ndani. Lakini Bravo hatakuwa na kumbukumbu ya kitu chochote. Bravo hatakuwa na kumbukumbu ya kitu chochote. Lakini kuna kitu ambacho nilijiuliza swali mara mbili mbili. Nikasema huyu atakuwa ni Mungu kweli. Mkifuatilia Pastor Daniel katika interview aliyokuwa Senior Devi, Pastor Elijah pamoja na ule mwingine pastor ambaye anaitwa Daniel. Daniel amemuita Bravo kwa jina la Brian. Akamuita Brayo. Sijui kama nyote mlikumbuka, mlifuatilia hivyo. Alafu alivyosema Brian tena akarudi kwa jina la Bravo. Huyu Brian, huyu Brian, huyu Brayo, alafu akarudi kwenye jina la Bravo. Kama mlinotice, huyu pastor ni mgeni, sijamuona. Amejuaje jina la Brian? Kwa sababu jina la Brian tuliliona kwenye channel ya dada anaitwa Wamboi. Ndiko ambako tuliona jina la Brian, la Brayo. Hatukuona ili jina la Bravo kwa Wamboi. Tumekuja kuona ili jina la Wamboi, la Bravo kwenye channel ya Senior Dev. Lakini pastor amemuita jina Brian. Kama umefuatilia video, amejuaje ili jina? Je, pastor na huyu pastor ni mwanamitandao naye anafuatilia, huwa anafuatilia kwenye channel? Au Pastor Elijah alimwambia? Au Mungu amemwambia? Na hilo ndio linanipa matumaini. Kama ameweza kujua jina la Brian limekuja katika mdomo wake, kama ameweza kutamka jina la Brian Pastor Daniel, that means Mungu anazungumza na yeye. Jina kamili la huyu kijana anaitwa Brian. Bravo akajipachika huko katika mapepo, kwa jinsi tulivyoona katika vipindi vya kwanza kwanza kwenye channel ya Wamboi. Watu wa Mungu, Mungu anazungumza. Kama Pastor Daniel amejua jina la Brayo, jina la Brian, that means Mungu amemtuma kwa kutaja na jina.
Na kama sio Mungu, acha tuone. Brian Bravo ni mtumishi wa Mungu. Acha tusubiri tuone kitakachokuja. Mpendwa, Mungu yupo na Mungu anafanya kazi. Ogopa sana nguvu za Mungu. Usijidanganye na mitishamba, usijidanganye na wachawi, mapepo, usidanganye kwenda kwa waganga kwamba ndio watakusaidia. Mkimbilie Yesu Kristo. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, na hakuna mwingine zaidi yake yeye Mungu. Hakuna mwingine. Mtumaini Mungu katika kila jambo. Kupitia Bravo ninaamini watu wengi watavutika kwa Yesu. Bravo ataitangaza habari njema ya Mungu, naye atawaleta wengi, naye atawavuta wengi. Amini ninachokuambia. Kama hapo Pastor Daniel amejua jina la Brian, guys, kama ulifuatilia video, kuna sehemu pastor amesema by mistake Brian. Fuatilia, utasikia alisema hivyo. Na kama ukusikia, karudilia hizo video utaziona. Nawapenda sana watu wa Mungu, endelea kufuatilia. Kuna mafundisho mengi kupitia historia ya Brian, ya Bravo. Kuna mafundisho mengi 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 mengi. Uamini usiamini, mimi nakwambia kuna mafundisho mengi ya kujifunza na atakayokusaidia kwa imani yako. Wewe uliye chini kiimani, wewe ambaye uamini kama Mungu anatenda, fuatilia story ya Bravo. Utajua kama Mungu mpaka leo bado anatenda. Wewe ambaye bado una mashaka ya kujiuliza uliza kuhusu Mungu, fuatilia story ya Bravo. Fuatilia story ya Elvis na Champe. Utajua kama Mungu anatenda mpaka leo. Utajua kama uko kwenye mauganga unakokwenda hakuna majibu, ila majibu yako kwa Mungu. Amini ninachokuambia. Kuwa na siku njema, mtu wa Mungu. Nawapenda sana. Subscribe kwenye channel kama wewe ni mara yako ya kwanza. Like na ucomment. Ninathamini sana bando zako unazoweka na kutuwatch. Ubarikiwe. Ninafurahi sana na ninathamini sana. Mungu akuzidishie zaidi mahali palipotoka hizo bando. Mungu aongeze bando zingine. Nawapenda sana. Subscribe please. Bye bye.